Nikaingia ndani, anza kunifuata. Anataka nivulie kifungu. Nikaruka kwanza, nikamwangalia, nikatoka nje nikaenda nikachota maji kwenye kichupa. Anataka kukimbia ndo tukamshika tukaanza kumpa kichapo, kakimbizana mpaka kule.
Tunaripoti hapa katika kata hii ya Kiranyi iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo hapa napozungumzia ni kwenye nyumba ya kijana ambaye inaelezwa kwamba siku hii ya leo ilitokea hali ya taharuki baada ya mwalimu wake ambaye wa kiume ambaye anamfundisha alimtumia SMS na kumwambia kwamba anataka kufika hapa nyumbani, huku SMS zake akidai ya kwamba alikuwa akitaka kumwingilia kinyume na maumbile, na ikapelekea kuweza kutokea kwa taharuki hapa ndani na watu kujaa katika eneo hili na kufika hapa ndani. Kwa mujibu wa maelezo ya kijana huyu ambaye anadaiwa kwamba alikuwa akitakiwa kufanyiwa vitendo hivyo, anasema kwamba mwalimu huyo alichukua namba yake akiwa anadai ya kwamba kuna mtu ambaye anamtafuta, lakini baadaye mwalimu huyu aliweza kuwasiliana na huyu kijana mpaka kufika hapa nyumbani na kuweza kuingia kwenye hichi chumba ambacho unachokiona hapa, na alikuwa akimlazimisha kuweza kumfanyia hayo ambayo inadaiwa kwamba alitaka kuyafanya. Ndipo kijana huyu alipanga watu nje, kwa maana kwamba vijana wenzake, na kuamua kuchukua panga na silaha nyingine kwa ajili ya kujilinda kutokana na mwalimu huyo kutaka kumfanyia vitendo ambavyo sio vya kimaadili katika nyumba hii. Tumefika hapa, tumezungumza na huyo kijana ambaye ametueleza jinsi ambavyo tukio hilo lilivyokuwa, kwa sababu baada ya tukio hilo kutokea, mwalimu huyo ambaye anaelezwa kwamba amekuwa akimfundisha kijana huyu alichukuliwa na kupelekwa kusikojulikana, kwa maana ya kwamba watu ambao walikuwa hapa walimchukua, lakini mpaka hivi sasa haijajulikana kwamba mwalimu huyo ameelekea katika eneo gani.
Mimi alivyokuja pale hivi akachukua tu namba, akaniambia kuna mtu anamtafuta, na mtu anamtafuta. Sasa mimi sikuelewa anahitaji nini. Na baadaye nikopo na sister yangu hapo ndani. Nilikuwa na sister yangu pale ndani. Akaniambia nimcheki, nikamcheki. Nikamwambia teacher vipi? Akaniambia fresh. Mimi nikajua kama ni vile anakuja tusaidiane mambo mitatu kwenye school, kwenye mambo ya skuli. Akaja akaniambia hao ndugu zako ameshaondoka. Nikamwambia hajaondoka. Akaniambia sasa nitafanyaje ili nikuone? Nikamwambia ngoja ila ataondoka alafu uje niambie ila ni nini cha maana. Nikamwambia usijali, sina haraka. Nikamwambia poa. Sasa ndugu zangu alivyoondoka nikamwambia teacher mmeshaondoka. Akaja sasa. Sasa alivyokuja pale hivi sijamuelewa elewa sasa yenyewe. Sasa nikia miguu hivi niko peko hapo ndani hapo ghetto. Nikia miguu nasema muuni anataka nini? Kama kaeka simu chaji fresh pale hivi yenyewe hapo ndani. Akakaa hapo kitandani. Sema sijui nini, kuna nyoka wangu fulani hivi mdogo napenda naye kulala naye sana. Akasema singekuwa nyoka hapa tungelala. Sasa nikafikiria nataka nini huyu teacher sijampata. Akatoka nikamwambia teacher, kwani kwako ni wapi? Huko Mianzini. Wewe unaenda wapi? Naenda nyumbani. Sasa uende huko nyumbani. Nikamwambia poa, hamna shida, hoja mimi niende nyumbani. Kamwacha akapanda. Sasa baada ya kuondoka mimi nikafunga ghetto nalala, akanitumia SMS. Akaniambia Devi, mimi nataka nije nilale na wewe. Yaani uje ulale nami. Nikamwambia teacher unataka nini? Akaniambia wewe usijali. Mimi nataka uje ulale nami. Nikamwambia haifai mimi sasa hivi kwanza mzee amefunga, mzee ameshakuja afu hataki usumbufu, shafunga geti. Nikamwambia kwa nini sasa? Nikamwambia ndio hivyo sasa yenyewe kwani nataka ni cha muhimu. Nikamwambia nitakwambia siku nyingine. Nikamwambia baridi. Jana yake sasa ambao alinitafuta jana alinitafuta Jumatano, akachukua namba. Ndio jana sasa, jana Alhamisi akanitafuta, ilikuwa sijaweka SMS zimekata. Sasa kaeka SMS, nikamwambia oya, nikamwambia naam. Mbona hujaja shule? Nikamwambia hivi na hivi na hivi, nikaona fua fua hapo hivi yenyewe. Akaniambia unazingua sasa. Nikamwambia kwa nini? Hutaki kuniambia. Mimi nikaamua tu kufunga. Akaniambia tena oya, nikamwambia naam. Akaniambia umepoteza bahati. Nikamwambia bahati gani teacher? Akaniambia da, hiyo bahati yani ni kubwa sana. Nadhani ungenifanyia hiyo bahati. Sema ungenifanyia hiyo bahati. Sasa nikamwambia bahati gani? Aniambie. Akaniambiaje? Nikaona hata nisimoji sana. Akaniambia Devi, kwa akili yako fufu unajua mimi nahitaji nini? Nikamwambia teacher sasa wewe si ndio wa kunirekebisha, mimi nataka nijue unahitaji nini, nikikosea hivi nirekebishe. Nikamwambia mimi nataka sijui ni najisi. Nikasoma niko hapo ndani tu nafua. Akasema teacher anataka nini? Nikopo nishapanga maniga yangu yenyewe kuanzia kitambo, teacher simuelewi. Sasa baada ya hivyo akaniambia nakuja saa 7 hapo hivi. Akaniambia futa kwanza nini? Futa kwanza hizo message.
Ili mtu yoyote asije akasoma urafiki yako. Alafu iwe siri yangu mimi na wewe. Nikamwambia mimi fresh sababu mimi sinataka yani nijue anahitaji nini kikubwa. Akaja akaniambia kwani uko wapi? Nikamwambia niko huku Rajabu. Akaniambia basi njoo basi nishafika nyumbani. Nikamwambia sawa nakuja. Nikamwambia kwani kuna mtu yoyote hapo nyumbani? Nikamwambia hako ni mdogo wangu tu wa kike alikuwa anafua fua hapo hivi. Akaniambia changamka basi. Kwanza aliniambia jiandae mapema sababu ili tuwahi mapema. Kana namsisitizia ticha unataka nini? Nikamwambia wewe swali nikija hapo tutaelewana. Cha kwanza alipofika kwanza hapo ndani. Nikamwambia ticha niambie. Nikamwambia kwani nimekwambiaje ni message? Nikamwambia ticha sasa mimi sikuelewi. Sema unataka nioshe usikatekate maneno. Kalala kitandani. Nikamcheki, nikamwambia ngoja kwanza nikuletee chai. Katoka nje nikachukua panga langu nikaweka kwanza pale kwenye kitanda. Sasa nikaenda nikachukua kweli chai nikamgaia hapo hivi. Sawa maniga yangu sio panga amekaa hapo nyuma ya banda la ng'ombe hapo hivi. Sasa alivyokaa hapo ni nyuma la banda hapo hivi. Nikamwambia nikaonyesha tu ishara mnakuja. Akasema poa. Sasa nikaingia ndani, akaanza kunifuata. Anataka nivulie kifungu. Nikaruka kwanza, nikamwangalia, nikatoka nje nikaenda nikachota maji kwenye kichupa. Sasa mimi nishajua shamsanukia. Akasema fresh tu hapa hivi. Nikachukua maji nikaingia ndani. Sasa baada ya Madiga nikamwambia sasa njooni, akakaa hapo nje. Sasa Madiga akakaa nje. Akatoka na kikombe cha chai anasema nyewe mababu sijui nini. Sasa baada ya kuongea hivyo nikamwambia aje sasa teacher, nataka ongea basi maliza basi sababu yenyewe hapa nakuja tunataka tukabebe majani. Amekaa tu hapo ndani. Sema fresh. Mimi nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikachomoa sasa ile panga. Yes yuko mlangoni. Nikajificha nyuma ya pazia. Nikamwambia unataka nini? Wewe sijui nini unazingua. Nikafunga sasa mimi mlango nikamfungia ndani. Sasa baada ya kumfungia ndani ndio hivyo sasa fungua fungua fungua, nikaongea maniga yangu kwanza tukashauriana. Baada ya kushauriana hivi na hivi na hivi na hivi, akasema mfungulie. Sasa tukamfungulia, anataka kukimbia ndo tukamshika tukaanza kumpa kichapo, kakimbizana mpaka kule. Ndo akaja balozi akaja hivi na hivi na hivi na hivi, ndo akapeleka sasa kwa mwenyekiti. Ndo ikaishia hapo sasa, nikaacha wakubwa anaongea kule hivi.
Okay, kuna taarifa kwamba walitaka kumpiga wakasema kwamba asiguswe, apigwe fimbo 70 mambo yaishi.
Kwa hapo hakuongea kweli. Yaani kwa hapo kwa anasema fimbo 70 hakuongea sababu mimi nilikuwa naendelea kumpa tu kichapo na ile panga yangu.
Okay, ni mwalimu ambaye anakufundisha.
Ndio.
Alijuaje wewe una simu? Na tunafahamu kidato cha 4 kuwa na simu ni ngumu, alikuwaje kaomba namba?
Mimi si alikuja kama anamtafuta mtu fulani hivi sababu simu situmiaga hata mimi mara mingi. Yaani ni hivi na hivi mzee kunipigia hivi na hivi na hivi, maelekezo nafanya kazi kama hapo hivi nyumbani. Basi alikuja anamuuzia chali fulani hivi. Nikamwambia yuko si yuko kwao. Kaambia au basi. Kaambia andika namba zangu. Kaambia una nini? Ndio alivyoandika namba. Ndio nikamcheka nikamwambia teacher nini shida hivi na hivi, ndo nikatokea mpaka hiyo.
Kwa hiyo amepigwa na kuondoka.
Ndio baada ya mimi kumpa kichapo hivi na hivi na hivi na mashikaji zangu hivi na hivi na hivi na hivi, wakashauriana, wakaja wazee, akaja balozi kwanza, tukapigia kwanza simu mzee, mzee akasema naye wapeleke kwanza kwa nani, kwa mwenyekiti, tuendelee tumuoji vizuri, na tulikuwa tunahitaji nini kwa huyo kijana ni nini.
Ni mwalimu anayefundisha somo gani?
Alikuja kwanza field akanafundisha biology ile tulikuwa form 1, akarudi tena akanafundisha geography. Sasa simuelewi sasa hivi tena anafundisha biology class.
Akirudi shuleni itakuwaje? Kwa sababu tayari amesha kuchafua na nini.
Sasa sijui hapo akirudi shule sijui labda yeye mwenyewe ndo akajipiga kitanzi au afanyaje, mimi sielewi.
Tukio kama hili limekupa picha gani? Umekasirika kwa kiasi gani?
Mimi imeniumiza sana hisi. Yaani haiwezekani amenichukuliaje mimi, yani mpaka aniambie mimi ni gani hisi. Yaani mimi nikampiga show mimi wa kiume, alafu kicheki kimile hivi na hivi na hivi, kuna ile tunaenda kwa rika. Hatakiwi hivi na hivi. Sasa mimi nilale hisi na huyo teacher. Ni mambo na uongo. Mimi nikaona sio fair, yani bora nimtembezee vichapo. Anaitwa Satumaini.
Mwalimu wa shule ya Kiranyi anasema kwamba ni kweli kijana huyo amekuwa mwalimu wa field katika shule hiyo, lakini kwa sasa sio mwalimu, lakini mara kadhaa amekuwa akifika shuleni hapo kwa ajili ya kufundisha wanafunzi.
Tumaini sio mwalimu, sio mwalimu.
Huyo alisomaga Kiranyi Sekondari. Yuko saizi yuko chuo kikuu. Ya, kwa mwaka jana, kwa sababu ni karibu na nyumbani na shule iko karibu na alisomeaga pale. Kwa hiyo alichofanyaga aliombaga akafanyia field. Sasa kulingana na ule mazoea kuwa karibu na shule na kwa sababu na walimu hao waliowafundisha, kwa mara nyingi huwa anapoenda mjini anapita kwetu pale anasalimia na nini. Kwa hiyo amekuwa kama nyumbani. Na pale si nyumbani kwao, yeye ni mtoto wa mwenyekiti wa msikiti karibu na shuleni pale. Kwa hiyo wanaonaga ni mwanafamilia wa Kiranyi kwa sura hiyo. Kwa hiyo sio mwalimu. Hapana, sio mwalimu. Na yeye kwa sababu alipo chuo bado haja. Na lakini uzuri kwamba wao wanafunzi wetu sisi pale tuna dawati la ulinzi na usalama kwa mtoto. Na kisha kuna walimu wanne ambao wameenda mafunzo, aidha itokee nyumbani au itokee wapi, huwa wanaripoti pale kwenye dawati letu. Na kama ikitokea hawezi kusema kwa mdomo, kuna sanduku la maoni ambayo huwa anaandika na kudumbukiza pale, na lina kufuli tatu. Kwa hiyo inakuwa na watu watatu ndio wafungue pale, na kuna kama kesi nne hivi ziko kwa mtendaji wa kata, hilo ni kwa ajili ya kipigo, maana kuna wengine wanapigwa wananyanyaswa nyumbani, hawali sio halali. Kwa hiyo na hiyo ni sehemu ya ukatili kwa mtoto. Lakini kwa haya ambayo yanapo tunapigia kelele, mara nyingi tunawaambia kwamba ukiona kwamba liko hivi, hebu toa taarifa kwa mtu unayemwamini, alafu kwa siku na nyinyi mjipange katika kuleta uzuizi kama kitu kama hicho.